Bana Music.
Bana ya ni lebo yako.
Yes. Yeah.
Okay. Kwanza idea ya kuanzisha lebo nadhani ilikuja wakati upo Rockstar kama sikosei.
Idea ya kuanzisha ya kufungua recording label yangu nao miaka mingi sana. Sema labda utendaji wa kazi wake tumeanza baada ya kuwa Rockstar.
Okay.
Yani nimefungua rasmi recording label yangu nikiwa ndani ya recording label ya Rockstar.
Okay.
Yeah.
Na msanii wa kwanza ni
Ambaye Bana Music msanii wa kwanza kusimamia nyimbo yake ilikuwa ni Lodice. Lakini msanii wa kwanza kama official under Bana ni Naji. Yeah, ambaye atakuwepo pia mimi pia kazi zangu zitakuwa zinafanywa chini ya usimamizi wa Bana. Kuna Hakim pia. Kuna Aizon, kuna wasanii wengine.
Team 5.
Ah, no, Hakim ni msanii mmoja wa Tabora, kutoka Tabora.
Okay, wasanii wapya kabisa wote.
Yeah. Yeah, wapya kabisa.
Na hao ni official tayari ushawasaini.
Kabisa, ni official nisha sign. Yeah.
Sasa hivi unalozungumza ni wewe kutoka Rockstar. Kama ulivyonukuliwa mwenyewe kusema. Ndio ninalozungumza sasa hivi. Vipi watu wamelipokeaje na ilikuwa ni uamuzi sahihi unadhani kwa upande wako?
Mpaka nafanya ni maamuzi sahihi kabisa. Unajua mpaka mtu unaamua kitu. Mpaka unaamua kitu mtu unakuwa tayari ushajua plan zako ni nini na umeshaona kabisa madhara, labda ukiendelea kuwemo madhara yake ni nini. Kwa wangu ni maamuzi sahihi, kwa sababu kwa navyo labda ningechelewa kuchukua maamuzi ingenikosa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Labda baada ya kutangaza vile tayari ushakukaa nao na uongozi wa Rockstar mkazungumza labda au ulikuita kutoka utoe ile tamko
Sijakaa nao bado kuzungumza nao chochote.
na hawajawahi kukuita.
Sitakaa. Hapana, hapana, hapana. Bado sijapata chochote kutoka kwao.
Moja kwa moja bosi wako ulikuwa ni 7 au ulikuwa na Rockstar ulikuwa unawasiliana na nani?
Sijawahi kuwa na boss kwanza. Mimi sijawahi kuwa na boss. Yaani tulikuwa tunafanya biashara. Sawa. Wao ni watu ambao wana invest kwenye career yangu. Mimi na invest akili yangu na kazi, si ndio? Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana biashara. Yeah, kuna mtu alikuwa boss wa mtu hapa. Japokuwa mwenye kampuni ni Jandre, kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi chini ya kampuni ya Jandre.
Labda ikitokea Rockstar mkushtaki labda umevunja mkataba.
Inaweza kutokea. Tunakutana mahakamani au yeah.
Yeah. Okay. So
Kishtakiwa si maana yake linatenguliwa mahakamani. Yeah.
thank you for your time, bro.
Haina noma.